Jamani, kwanza kwenye akili yako jua hivi kwamba ukitengeneza uhusiano na Mungu, jua shetani yuko hapa, anahitaji kukuona kwamba huna uhusiano na Mungu. Mnaweza mkaamua kuwa na jambo jema, na shetani anajua kabisa kwamba hili jambo jema litawafanya hawa watu wawe na uhusiano na Mungu, anaanza mikakati yake. Mambo mengine unaona ni kawaida tu, mambo ya kulaumu, mambo ya kunung'unika ni mambo ya kawaida sana. Mtu anaweza akaishi na rafiki yake au na ndugu yake au mume na mke wakaishi pamoja, lakini unakuta kuna namna fulani ya kunung'unika. Namna hiyo tu ya kunung'unika yenyewe inakomesha ule uhusiano wenu na Mungu. Unakomesha. Si Biblia inasema hata mkiwa na sababu ya kulaumu msilaumu. Neno hili halijasemwa jamani, limeandikwa. Na ujue kwamba shetani anafanya kazi kwa neno la Mungu. Ukitaka kujua, soma habari za kujaribiwa kwa Yesu. Utaona shetani anasema, si imeandikwa hapa, imeandikwa. Atatuma malaika wa kudake. Na Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mambo yanakwenda namna hii, zamu kwa zamu. Mkiwa na uhusiano mzuri, mkaishi na kushibana. Kwa mfano kama mume na mke mnaishi mnashibana kama mtu na rafiki yake, shetani hawezi kufurahi. Na ndio maana mnaweza mkakaa mkawa na furaha. Kuna wengine, kuna nyumba zingine wanaweza kuwa na furaha siku labda mbili, wengine siku moja, siku ya pili mauti, wengine siku mbili, siku ya tatu mauti, wengine siku tatu, siku ya nne mauti. Wengine wakikaa kuongea tu ni mauti, hata haina dakika, ni dakika hizo hizo tayari mauti. Haya mambo hayatokani kwamba na hawa watu, yanatokana na shetani, kwa sababu shetani mkakati wake ni kuona ya kwamba huna mahusiano na Mungu. Mambo yote ambayo watu wanayafanya kwa siri, wao wenyewe hawajui. Lile tendo la siri ni tendo la shetani. Lile tendo la siri ni tendo la shetani la kukuweza wewe usiwe na mahusiano na Mungu. Hebu sikia. Taifa la Israeli baada ya kujenga, nizungumze baada ya kujenga lile hekalu. Tuache lile kwenye lile hema, nisizungumze kule, nizungumze kwenye hekalu. Israeli wakajenga hekalu. Walipojenga lile hekalu, mle ndani wakajenga madhabahu ile. Madhabahu ni connection, ni muunganiko wa ajabu na wamwabuduo Mungu katika roho na kweli. Kwamba wewe ulioko hapa una muunganiko mkubwa sana na hiyo madhabahu. Kwenye madhabahu ndiko kwenye neno. Na ndio maana wakati mwingine wa kujadiliana mimi huwa sikai hapa, nashuka hapa na iacha hii madhabahu. Kwa sababu kwenye madhabahu nikisimama hapa si haki kujadiliana na nyinyi. Ni kosa kubwa sana. Nashuka pale kwenye madhabahu ya pili tunasikilizana. Kwa sababu hapa kuna neno. Mwanzoni Mungu alikuwa anasema na watu. Then baadaye kilichokuja alichosema baada ya mwendo mpaka tunafika mahali tunaona wale makuhani siku hizo mpaka Yesu Kristo mpaka leo. Kinachosemwa na mwanadamu ndicho kimesemwa na Mungu. Kinachosemwa na kuhani ndio kimesemwa na Mungu. Na ndio maana kuhani anatakiwa kuwa na nafasi ya kutosha kumtafuta Mungu na kumwomba kwa bidii ili kupata mambo ya msingi juu ya watu wake ambao Mungu amewaleta. Sasa Israeli wakati wanapokuwa wanatekwa, Kitu cha kwanza wanachokimbilia maadui ni kuharibu madhabahu. Piga hekalu lote, wakishapiga hekalu na haribu na madhabahu. Wakisha haribu na madhabahu na vitu vya thamani ambavyo vinaleta jumuiya ya kumwabudu Mungu vinatwaliwa. Israeli wanakuwa hawana nguvu. Israeli wakiachiwa kwenye utumwa, kitu cha kwanza kukifanya katika bidii zote ni hekalu. Wakijenga hekalu wakaweka madhabahu, Israeli ina nguvu. Hakuna mtu anayeweza kuigusa na kuichezea Israeli kwa sababu ya madhabahu. Sasa shetani anachofanya ni kukufanya wewe usiwe na ushirika, usiwe na muunganiko na madhabahu. Maana yake tunazungumza nini? Nazungumza kwamba kadiri shetani anapokupa nguvu ya tabia ya uasi, maana yake huwezi kuwa connection, huwezi kujiunganisha na madhabahu. Matokeo yake unakuwa nje ya madhabahu. Na ukisha kuwa nje ya madhabahu, ndipo hapa shetani anakupiga. Anapiga tu wewe. Anakupiga.